Yo, karibu mwanafamilia wa Udaku Media. Leo tuko na kijana mmoja pande za huku Mbezi, tunazungumzia kuhusiana aliweza kufanya mapenzi na mamake mzazi kwa ajili ya issue ya utajiri. Na omba ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Fanya kusubscribe hapo chini upande wa kulia kwenye maandishi mekundu utaona imeandikwa neno subscribe. Hakikisha unabonyeza ili uweze kuungana na mimi mwanzo mpaka mwisho na ili uweze kupata habari nyingi zaidi na zinazoendelea na matukio mengi zaidi ambayo yanazungumzia kuhusiana na issue nzima ya maisha na update zote zinazotrendi za udaku na umbea zaidi. Na tuko na kijana anaweza kujitambulisha mwenyewe hapa. Karibu.
Bwana, asante sana. Kwa majina naitwa Saidi Juma.
Unaitwa Saidi Juma. Ni mzaliwa wapi ndugu yangu?
Mimi nimezaliwa mkoa wa Moro. Lakini nimekulia hapa Dar es Salaam.
Umekulia hapa Dar es Salaam?
Ya, ndio.
Na kuna watu wengi waliweza kuona historia yako ambayo maisha uliopitia mpaka umefikia hapa, na tunaona hapa una nyumba nzuri, una maisha mazuri na tayari kama kijana mdogo ambao umeweza kufanikiwa. Na baadhi ya story yako watu wengi waliweza kuhuzunika kidogo kwa matukio ambayo umeweza kupitia. Je, ni kitu gani ambacho kiweza kukukuta na mkasa mzima na unaweza kutuhadisia ili watu watazamaji wa Udaku Media waweze kufahamu na kuelewa zaidi?
Kwa story tu ya haraka haraka labda niseme kwamba ndio ni kweli tuna maisha mazuri, lakini maisha haya ambayo ndani yake kuna kalaa, tuseme kuna kalaa. Ilikuwa ni siku moja ambapo bi mkubwa wangu alikuwa ni sasa mimi kwa sijui ni nini, lakini yeye alikuja aliniface mimi kwamba bwana kuna kitu nataka nikwambie, ushaona? Lakini bi mkubwa baadaye akanizungusha, lakini akaja akaniambia ukweli kwamba bwana mimi nataka tufanye kitu fulani ambacho kitabadilisha maisha yetu. Umeona, wakati huo sisi tuna maisha magumu sana hapo, yani hatuelewi yani.
Na tutafa kutufahamu kidogo samahani, lakini kwa kuingilia zaidi ndani, na ilikuwaje yani mpaka bi mkubwa ikafikia level hiyo ya kusema kuwa anataka kufanya mapenzi na wewe au kulala na wewe? Kwa nini ilipelekea iwe hivyo? Ni kitu gani ambacho kilichomsababisha yeye afanye hivyo? Je, alikuwa labda ana mume au ni nini tatizo?
Kipindi hicho nakumbuka tukopo mume, yani nisema mume kupo hana kipindi hicho hapo, kwa sababu mimi nilikuwa naishi tu na bi mkubwa wangu tu wenyewe. Mimi baba yeye simjui hapo kipindi hicho. Sababu siku tu mimi kwetu nipo mimi na mdogo wangu.
Kwa hiyo baba yako alifariki dunia au inakuwa au aliwatekeleza kidogo?
Hapo baba mimi sijui, sababu mama hakuniambia ukweli mpaka anavyokufa. Nilikuwa sijui kama kuna baba au sina. Sababu kile nilikuwa nikimuuliza, yeye alikuwa anasema yupo atakuja, yupo atakuja. Mpaka alipokufa yupo sijui. Hapa story ilikuja kwamba ilipelekea, ulisema ilipelekeaje mpaka kufikia hapa?
Kufikia mpaka mama yako anataka kufanya mapenzi na yeye. Sababu ilikuwa ni nini?
Naweza kusema kwamba ilikuwa ni ugumu wa maisha. Sababu kipindi hicho siku kwani sometimes kwa nafika hadi siku tulikuwa hatuli chakula yani. Siku inapita kabisa, hakuna msosi.
Nataka nifahamu kidogo kama ugumu wa maisha ndio ugumu wa maisha umesababisha mpaka umlale na mamako?
Yani ni ndio, ni kweli. Kutokana na kweli ni ugumu wa maisha, kwa sababu maisha yalikuwa ni magumu, afu mimi mdogo wangu kwa anasoma kipindi hicho, mimi kwa sina kazi, ushaona. Kwa hiyo bi mkubwa akatokea kwamba Yesu alienda wapi mwenyewe mambo yake huko. Siku alivyorudi akaja akaniambia kwamba bana mimi kuna kitu nitakwambia. Lakini alinizungusha, lakini baadaye akaja akaniambia ukweli bana, maana mwanangu mimi kwa kuna sehemu nimeenda ili tufanikiwe tutoke katika mazingira ya kimaskini, kuna kitu tunatakiwa tufanye. Umeona?
Kwa hiyo mama yako tunataka tufahamu, hapo ndo sasa hapo mtazamaji wa Udaku Media ndipo mama yake alipoenda hiyo sehemu ambapo sisi hatujaifahamu bado. Na kijana hapa atatuelezea kwa undani zaidi alienda wapi na mama yako aliweza kwenda wapi hiyo sehemu na ikapelekea mpaka mfanye hicho kitu.
Hapo nilikuwa sijui wakati huo, lakini baadaye nilipokuja kujua kwamba alienda ni huko panaitwa Sumbawanga, sijui ni kijiji gani. Unaona huko ndo kuna mambo yake ambayo anaenda kuyafanya huko. Sijui ndo kwenye sio mambo, siseme sio mambo yake kishetani shetani sasa hayo.
Ile majini kwa venda huko akaambiwa bana kwamba ili uweze kufikia tena, hiyo alishauriwa na rafiki yake, kwa sababu kulikuwa kuna jirani yake akaitwa Mama Joni.
Sawa.
Alikuwa Mama Joni huyo ni anakuwa na mambo ya kushirikina shirikina sana. Kwa hiyo akaja akamwambia, akamface mama bana, ili utoke, sababu Mama Joni kwa upande wa mtu ambaye mwenye hela. Umeona mtaa mzima akanasikia mwenye hela. Kumbe Mama Joni naye alifanya pesa na mwanawe. Tunaona akafanikiwa. Kwa hiyo baada ya kumwambia bi mama, mama naye akatoka hapa akaenda kusoma Sumbawanga, akapata au masharti, umeona. Mama yuko akaja akaniambia tu kweli, umeona. Na mimi nilikataa kata kata kata, lakini baada ya siku nilikuwa nipo zangu ndani nimetulia tu chumbani kwangu.
Samahani kidogo, wafuatiliaji wa Udaku Media wanatamani kujua kwa mama yako aliweza kupewa masharti na mganga ili aweze kufanikiwa alale na wewe au ilikuwaje? Ni tatizo ni gani?
Ndiyo aliambiwa na huyo mtaalamu wake kwamba ili ni utaki kuwa umaskini ni lazima ulale na mwanao.
Alale na mwanao. Umesikia kuwa mama yake mzazi aliambiwa ili afanikiwe kimaisha na kiutajiri aweze kulala na mwanae. Mwanae mwenyewe ndio huyu hapa ambaye tunatupa naye hapa sasa hivi. Kuna exclusive nzito kabisa tunafanya naye interview, na unaweza kutuambia ehe ikawaje huko mbeleni na baadaye ikatokea nini?
Kiukweli nilifanikiwa kulala naye. Nilifanikiwa kutokana na sikio.
Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaweza kulala naye? Yaani alikushawishi kitu gani mpaka ukakubali kulala naye? Kwa sababu unajua kulala na mamako mzazi kidogo ni jambo linaonekana ni nzito na ni gumu kidogo. Wewe ilikuwaje kuwaje?
Siku hiyo nakumbuka tuko tupeka sebeni pale, alikuja na hizi bia bia kali kali.
Bia gani? Kevanti au Smirnoff au Doxof au ni
Sijajua ni sababu sikumbuki sababu mimi kipindi hicho kupo yani situmii sana pombe, lakini kupo naonja onja. Sasa yeye akaniforce tutumie tutumie tutumie, umeona? Tukatumia pale na sio mimi nikatumia tu. Nililewa, tukalewa, baada ya pale tukajikuta tupo chumbani kwake. Umeona? Na hapo tulikuwa tushafanya kila kitu kwa sababu yeye aliniambia tu yani tukishafanya tu tendo la ndoa basi tumemaliza kila kitu. Ndani ndo kashafanikiwa. Kwa hiyo tukienda ndani, mimi asubuhi naamka nikajikuta kwamba nipo chumbani kwa bi mkubwa. Umeona?
Na watazamaji wa Udaku Media wanataka kufahamu kuwa ndio uliweza kwenda kuingia chumbani kwake na ukalala na ukajikuta upo chumbani kwake. Kwa hiyo unapohisi usiku ule, kama una kumbukumbu kidogo, uliweza kufanya nini tendo la ndoa au mlilala tu kawaida?
Kwa siku ile pale yani tuliweza kufanya.
Mliweza kufanya tendo?
Sababu yani nilivyofanya nikajikuta hata sasa sijui ni majini ikawa ni endelevu. Umeona yani kupo yani mwenyewe ndio kuponesha zoea sababu yani nahisi kupo ni majini. Umeona nikopo ni endelevu. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kila siku. Tulikuwa tunafanya.
Na baada ya kufanya, je, utofauti wa maisha yenu ulianza kubadilika au ulikuwa huyo mganga wenu ambaye aliweza kumdanganya mama yako ilikuwa ni uongo?
Ni kweli yani hiyo niseme kwamba sijui kama sijui ni mganga au sijui ni mashetani. Kweli tulifanikiwa kwa sababu baada ya kumaliza pale zilipita kama wiki 3 hivi. Umeona? Baadaye bi mkubwa akajikuta yani bi mkubwa akani ni mtu ambaye ni mwenye pesa. Unaona? Yani akatu tumepanga hapo huku Msimbazi. Umeona? Baada ya pale bi mkubwa akawa na hela ni kwenye benki yake. Umeona? Sasa sijui kwa sababu kwa kila ikifika mwisho wa mwezi alikuwa anaenda huko kwenye hayo mambo yake. Na yeye huko anakwenda kuchukua hela labda tuseme. Sababu alivyorudi siku ya pale akasema hapa tunahama naenda kununua nyumba Mbezi. Ndio nyumba ambayo hapa unaiona. Tumekaa hapa kwa tukaja sasa tukahamia tukawa tunakaa hapa.
Na hii nyumba mliweza kufanikiwa kuchukua kwa kiasi gani? Labda milioni ngapi mliweza kufanikiwa kununua hii nyumba?
Hii tulinunua milioni 47.
47. Okay, sawa sawa. Bwana mfuatiliaji wa Udaku Media, hii ni simulizi tosha kabisa ya maisha ambayo alipitia kijana ambaye tayari aliweza kulala na mamake mzazi ili waweze kufanikiwa au kujikamua kimaisha. Na hii ni story ambayo inahuzunika kidogo na inasikitisha kidogo, na sasa hivi kama unavyoelewa kuwa watu wakisema kulala na mamake mzazi ni kitendo cha laana. Je, kwako wewe unajisikia mpaka dakika hii baada ya kitendo hicho kufanya na bado unaendelea naye mpaka dakika hii?
Kama watazamaji wa Udaku Media wanatamani kufahamu zaidi.
Kwa sasa hivi hapana, kwa sababu bi mkubwa mwenyewe ameshafariki. Umeona?
Kwa sababu bibi wako ameshafariki. Pole sana ise. Bibi mkubwa wako bana aliweza kufariki. Na tatizo lilompelekea kufariki ni nini ilikuwa?
Ni yani alipata ajali. Vile vile aliweza kupata ajali na mimi nikawa nina watoto. Umeona?
Kwa hiyo uliweza kuzaa naye bibi mkubwa wako?
Hapana, tukaweza kuzaa. Lakini
Haikutokea maisha yoyote kama uliweza kumpa mimba?
Hakuna, inaonekana kama majini yake labda alikuwa yani haruhusu mtu kuzaa, kwani kuzaa mimi na bibi mkubwa. Itakata nini jini nataka tu kwamba tufanye tu. Lakini mimi niko na mchumba nje na nishazaa naye. Kwa hiyo bibi mkubwa alivyofariki sasa nikaambia kwamba yale masharti yake mimi ndo niendeleze. Yaani sasa inabidi sasa mimi nifanye mapenzi na watu wanangu. Umeona? Kwa hiyo sasa baada ya pale, baada ya mimi sasa bibi mkubwa kufuata ile tatizo, na mimi sasa ikabidi nikimbie kwenye vyombo vya habari, umeona? Na kwa nashukuru Udaku kwa kuja kunifuatilia na mmesikia maombi yangu mkaja hadi nyumbani. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wenzangu waache hivyo vitu, sio vizuri, na mimi nashukuru na sababu mpaka nimefikia hapa niliombewa na wachungaji mpaka nimeweza sasa hivi kukaa mwenyewe na mambo hakuna tena. Kwa hiyo sasa hivi kitu kinachoniuma kama bibi mkubwa wangu kufanya kitendo japo mimi sikukitegemea, lakini kutokana na mambo fulani yalipotokea kama nilivyohadisia, sio akili yangu. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo naomba tu vijana wangu yaani wasiwe na hali kama ile iliyonitokea mimi, sababu hadi sasa hivi najuta na najihisi kama sio binadamu ambaye nilokamilika.
Bwana wanafamilia wa Udaku Media na ambao wanaifuatilia Udaku Media, hii ni exclusive nzito kabisa, na exclusive hii ni kuhusiana na kijana aweze kulala na mama mzazi. So tumeweza kupata mahojiano mawili matatu na kuweza kujua chanzo ni nini kilichompelekea na hatimaye ilikuwaje mwisho wa siku na hapa na pale, kujua ni siri nzito ambayo iliweza kufanikiwa na kufanya vitu vingine zaidi. So nashukuru mwanafamilia wa Udaku Media kwa kuweza kunifuatilia mimi mwanzo mpaka mwisho. Napenda uungane na mimi next time kwa project zingine zitaendelea. Usisahau kusubscribe hapo chini upande wa kulia kuna maandishi mekundu, fanya kusubscribe kisha bonyeza alama ya notification ile kengele, ili kila nitapoposti post yangu yoyote ama matokeo yangu yoyote au habari yangu yoyote uwe mtu wa kwanza kuweza kuiona. Asanteni sana, nashukuru.